Idadi ya mechi 18 sawa na wananchi Yanga wanazidiwa alama 5. Yanga leo wanaenda kuweka mchezo mwingine ambao ndio watakaokuwa na mzidi Simba. Wananchi wakishinda wanaenda kuweka ile gepu la alama 8. Kama atasare gepu la alama 6, kama atapoteza inabaki zile zile 5. Mbio za ubingwa ni kama bado zinaonekana kuendelea kuwa mbichi licha ya kwamba baada ya kutoa sare na TRA wengi waliona kama Simba bado kwenye mbio za ubingwa ni safari yake ni kama imetamatika hivi.
Na mimi sitobadilisha kauli yangu. Ubingwa nawapa Young Africans 50%, lakini Simba nawapa 40%, Azam nawapa 10% kwenye ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu nimeona Simba anapoteza alama sometimes kizembe sana, umeelewa? Yanga licha kwamba wanachechemea, unajua Yanga msimu uliopita mpaka wanafikisha michezo 30 walikuwa washapoteza alama 8 tu, umeelewa? Lakini sasa hivi michezo 18 wamecheza, lakini wamepoteza alama 10 mpaka hivi sasa, kwa maana wametoa sare mechi 5. Maana yake ni anguko fulani. Kama huu mpinzani wako ameanguka, wewe mpinzani wake mwingine ambaye ndo mnaenda toe to toe, kwa nini usimprove performance yako? Mpinzani wako amedondosha alama kila siku anadondosha, hana performance nzuri kama ya msimu uliopita. Wewe ambaye unashindana naye hauoneshi hata impact ya kuweza kureact na kuweza kutumia madhaifu ya mpinzani wako. Kwa hiyo Simba licha kwamba msimu uliopita alikuwa bora sana, kwa sababu mpaka mechi ya mwisho ndio iliamua ubingwa, sio? Na wakazidiwa kwa alama 4 kama sikosei. Sasa msimu huu ambapo Yanga anaonekana kama dhaifu, kwa nini mpinzani ambaye ni mkuu Simba haoneshi yani hata ile matumaini ya kuweza kukaa pale juu? Si Yanga kidondosha alama naye Simba anadondosha alama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi bado Simba hajanishawishi kwenye upande wa kuweza kuchukua ubingwa, ila bado na rely kwa upande wa Yanga, nitaendelea kuwapa kwa sababu wanaonyesha reaction kubwa na hawajapoteza mechi yoyote, wana michezo mitano sare, michezo mingine 13 wameweza kushinda. Wameruhusu magoli matatu pekee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hizo takwimu zinakuonyesha kwamba Yanga licha kwamba ukikompare na takwimu zake za msimu uliopita na sasa, unaweza kuona kwamba Yanga ame drop performance. Lakini what about competitors, kwa maana Simba na wengine wana hali gani? Azam msimu uliopita alikuwa na sare kama 8, lakini this time around ana mechi 18 kashatoa sare ngapi? 10, licha kwamba hajapoteza mchezo. Kwa hiyo sioni Azam Simba akiweza kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine, labda Yanga adondoshe alama, kitu ambacho sikioni kwa asilimia kubwa.
Okay.